Wengi tumesikia habari za Sodomo na Gomora, tusijue ni vijiji ama tusijue ya kwamba ni miji mikuu ambayo ilikuwa kule Israeli, ambayo iliharibiwa na Mwenyezi Mungu muumba ardhi na nchi zote hapa duniani, ambaye aliharibu kwa sababu ya madhambi ama kwa sababu ya kukithiri kwa madhambi ambayo kamwe kabisa wasingeweza kusamehewa hata baada ya kwamba wamekanywa mara kadha wa kadha, lakini hawakuweza kusikiliza wala hawakuweza kufuatilia. Hivyo basi leo nataka nikuelezee kile kisa na msanga ambacho kilifika mpaka mji ama miji hii miwili ambayo ilishikana, Sodomo na Gomora, ikaweza kuharibiwa ama kugeuzwa juu chini kabisa. Na hichi kisa bana kina tahadithiwa kabisa kwenye Kurani pale 29 31 mpaka 34 samahani, na bado kwenye Biblia pia Mwanzo 19:1 mpaka 28. Ni kisa ambacho kimeelezewa kwenye vitabu vyote vikuu. Hivyo basi nitaweza kuanza kwa kusema kwamba kuna malaika wawili ambao walijitokeza kwa Abrahamu alayhi salam, ambapo malaika hao walimwambia Abrahamu ya kwamba kilio dhidi ya Sodoma na Gomora ni kikubwa sana na dhambi yao pia ni mbaya mno zaidi. Na Abrahamu sababu ya kwamba kuna mpwa wake kule Loti alayhi salam na familia yake wanaishi huko, ikabidi amuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa ajili yao na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba wahurumie usiwaharibu, ama wahurumie usiwapoteze watu wangu, kwa minajili ya kwamba kuna mpwa wake kule, ambapo huyu mpwa ni kama let's say it's like a cousin vile, ambaye alikuwa yuko kule, ambaye alikuwa hivyo basi siku chache tu baadaye malaika wawili walitokeza kwenye lango kuu ama kwenye ile gate ya hino miji miwili yote wawili. Wale malaika walikuwa wanaume kwa umbo la binadamu ambao sura zao zilikuwa ni nzuri, yani they are so handsome in a way that mwanamke yoyote ambaye labda angewaona angetamani kuwa nao, ama mwanamume yoyote ambaye angeona angehakikisha ya kwamba hawa wanaume sio wa kijiji hichi, kwa sababu ni wanaume ambao they are very handsome. Na kwa sababu hichi kijiji ama hivi vijiji viwili, miji mikubwa miwili, ilikuwa na tabia ya kufanya mapenzi baina ya mwanaume na mwanaume mwenzake, yani hiyo ndio sifa kubwa ambayo hii miji miwili ilikuwa inaaminika, in a way that mgeni yoyote atakayeingia kwenye huno mji ambaye atakuwa ni mwanamume, basi atafatwa na wanaume wa ule mji ili waweze kugeuza wafanye mapenzi naye kwa kulazimisha, sio kwa kupenda ama kwa hiari. Ni apende akatae, lazima atafanya mapenzi na wanaume wa hicho kijiji, na sio mwanaume mmoja peke yake. Watambaka endapo atakataa, na akikubali basi itakuwa ndio heri yao, ama akikubali ndio itakuwa ni kupenda kwao watu wa hicho kijiji. Sasa Loti kwa sababu alikuwa yuko pale kwenye ile gate, yani huyu ni prophet wa Mwenyezi Mungu Loti alayhi salamu alikuwa kwenye ile gate ya hivi vijiji viwili, na alipowaona hawa watu wawili ambao ni malaika, lakini wakati ule alikuwa hajui kama hawa ni malaika, aliwaambia na kuamuru ya kwamba tafadhalini, kwa masaa ambayo umeingia kwenye huu mji hauko salama, mtabakwa, kwa sababu huno mji ni mji ambao una visanga ambavyo si vizuri, especially wanaume wakionekana ni wageni kwenye huno mji wanabakwa ama wanafatwa na kutendewa kitendo ambacho ni cha uovu. So samahanini, nawaomba sana murudi kule mlikotoka, mukafanye ama mukachukua usingizi wenu usiku huu. Keshowe insha Allah mkitaka kurudi kuongea ama kufanya yale mtakufanya kwenye huu mji, mtakuja kutakuwa salama, lakini huno ni usiku, samahanini musiingie, kwa sababu wanakijiji ama watu wa huno mji wakijua kumekuja wageni aina yenu, yani ile ambavyo mko, wallahi watawafanyia kitendo ambacho sio kizuri, na nisingeweza kufurahia kuona nyinyi mmefanyiwa kitendo kama hichi. Hivyo basi malaika wale wawili, ambapo huyu Loti alayhi salam kabla hajajua kwamba ni malaika, walimwamuru ama wakamwambia, bwana, tuache tulale leo kwenye huno mji kwa sababu tuna ajenda zetu ndani ya huno mji. Hivyo basi kwa sababu walikuwa wamehimiza kulala kwenye ule mji, Loti alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia basi kama nivyo itabidi niende na nyinyi kwangu ili niweze kuwapa ulinzi ama niweze kuwaficha kwangu ili muwe salama. Na punde tu alipofika kwake, akawaweka ndani ya ile nyumba. Alipoweka ndani ya ile nyumba, mkewe Loti alayhi salam aliweza kukimbia na kuenda kwa watu wa vijiji ama Vijiji wana yule mji na kuambia kwamba kuna wanaume wawili walioingia kwenye uno mji na wako kwenye nyumba ya mme wangu, na ni wanaume ambao wana nyuso nzuri, ni wanaume ambao wanavutia kuanzia mili yao vizuri, muonekano wao ni muonekano ambao sijawahi uona toka mimi nizaliwe. Wanaume wengi sana walikuwa na tamaa, na wanaume wengi sana walitamani sana kufanya kitendo cha ndoa ama kuwaingilia wanaume hao wawili ambao walikuwa wamepewa sifa na mke wake Loti alayhi salam, kwa sababu walikuwa wameambiwa wako kwenye ile nyumba ya Loti. Basi wengi wao walijitokeza na kuelekea kwenye ile nyumba na kuizunguka wote na kubisha kwa nguvu kwenye mlango, waking'ang'ania ili huyu mwanaume aweze kutolewa nje au wanaume wawili aweze kutolewa nje ili waweze kuwafanyia kile kitendo cha uchafu, yani kuwafanyia kitendo ambacho sio kitendo cha kibinadamu, yani mwanamume kufanyiwa. Na Loti aliweza kutoka na kuambia kwamba wanawake wote kwenye huno mji wamewashinda mpaka mwataka hawa wanaume wawili walioingia hapa ndani, tafadhalini endeni nje, mkuje asubuhi tuongee vizuri, kila mwanamume nitampa mwanamke wake. Lakini walikataa na kusema ya kwamba wanataka wale wanaume wawili walioingia pale ndani, na kwa sababu walikuwa wanang'ang'ania ule mlango, zile nguvu Loti asingeweza kuwazuia ili wasiingie ndani. Ndiposa hawa malaika wakafanya juu chini. So miujiza ya Mwenyezi Mungu pale ndio ikatokea ili kulinda malaika wake kwa amri yake, kwa sababu kila jambo ambalo lilikuwa linatendeka lilikuwa na sababu yake. Wanaume wote ambao walikuwa wako pale kwa ule usiku ule ambao walikuwa wameingia wakageuzwa vipofu wote, yani wakawa vipofu in a way that wasingeweza kuona tena mbele na wasingeweza tena kupata nguvu za kuvunja mlango ili kumfikia ama kuwafikia wale malaika wawili. Ndiposa walipopata ile upofu, ikabidi sasa hawa wanaume wawili walioingia kwa Loti alayhi salam wakajitambulisha rasmi kwa Loti salam na kuambia kwamba sisi sio binadamu, sio binadamu kama unavyotuona, sisi ni malaika ambao tumetumwa na Mwenyezi Mungu ili tuje tuangamize huno mji, na tumekuja kwa umbo la binadamu ili tuweze kuona ishara za wana ama za watu wa mji huu. Hivyo basi tunakuamrisha kwamba sisi tunashika njia. Hivyo basi wewe usiku wa manane, wewe pamoja na familia yako ama wewe pamoja na wale watu wako ambao ni watu wema, muweze kuongozana na kutoka kwenye huno mji, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaenda kuugeuza huno mji kutoka chini kuelekea juu, yani kuupindua na kuharibu mji wote kabisa, hii miji yote miwili ya Sodoma na Gomora. Akauliza Loti pale, je, na mke wangu? Akaambiwa mkeo pia achana naye, kwa sababu atakuwa miongoni mwa wale ambao wataangamizwa usiku na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ilipofika yale masaa ambayo alikuwa ameambiwa atoke kwenye ule mji, alishika njia na kutoka, na uko nyuma ule mji ukapinduliwa kama vile umepigwa bomu kutoka chini kuja juu, yani wote wakaangamizwa, wakafinikwa na ule mji wote ukawa mkavu pale juu, kukawa hakuna, ni ardhi pekee nyeupe, wote walifinikwa na mchanga. Hivyo ndio Sodoma na Gomora ilivyomalizwa na Mwenyezi Mungu, na kosa lao kubwa ni kukithirisha hino kitu ambacho tunauita ushoga, na sio ushoga peke yake, ni madhambi ambayo yalikuwa yamekithirishwa mengi, lakini kitu ambacho ama madhambi ambayo yalikuwa yamekuwa kwenye ule mji ambayo yani yalikuwa kwa hali ya juu sana. Dhambi moja ni ushoga, yani kuingiliana mwanaume mmoja kwa mwanaume, yani mwanaume kwa mwanamume, na dhambi nyingine ni israfu. Israfu yao ilikuwa imezidi sana, ambapo walikuwa hawana heshima na chakula ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anawapea kila siku. Na la tatu ni kiburi, walikuwa wamejaza kiburi in a way that hawakutaka hata mtu yoyote aweze kuambia chochote kile. Nafikiri kutoka hapa tutakuwa tumejifunza jambo moja au lingine, na lesson kubwa sana hapa ambayo tutajifunza ni kwamba bana, we have to be careful on how we treat people around us kabisa, chochote vile, yani lazima tukue waangalifu. Tumejifunza funzo zuri sana, lazima tukue waangalifu kwa wale watu ambao tunaonana nao kila siku, tusiweze kuwadharau ama tusiwafanyie kiburi, kwa sababu hatujui ni watu tumepatana nao aina gani. Hasa malaika wawili waliojigeuza kuwa na umbo la binadamu, ambapo walifika kwenye ile miji miwili ya Sodoma na Gomora, wale watu wa vijiji wanaume walitaka kuwaingilia, wasijue maskini ya kwamba hawa ni malaika. Funzo la pili tumejifunza nalo pia ni funzo la hasitaki kumalizia, lakini ni funzo ambalo so pia tumejifunza ya kwamba kukithiri kwa madhambi ndani ya nchi ama kukithiri madhambi kwenye mji fulani pia unaweza sababishwa ule mji ukachukiwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi Mwenyezi Mungu akashukisha adhabu ambayo hatuwezi tukaistahimili sisi kama binadamu. Tafadhalini mimi na nyinyi sote pamoja tuweze kujiheshimu ama tuweze Kuambia nafsi zetu ziache zile tabia ambazo zinamuudhi Mwenyezi Mungu, aweze kutusamehe na aweze kutuongoza milele daima. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.